Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako nzuri, lakini kama ni mgeni hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mbalimbali kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo katika tiba asilia nipo na somo zuri sana. Kama unavyoona hapo pichani, huo ni mti wa mzugwa. Nadhani wengi mtakuwa mnaufahamu na upo sehemu nyingi sana. Lakini pia kama utakuwa unaufahamu, pengine ulishawahi kuusikia kwamba mti wa mzugwa huo ni mti mzuri sana. Na hapo nyuma kipindi cha corona imepamba moto, huo mti wa mzugwa ilisemekana kwamba ni tiba ya corona na ilijaribiwa kufanyiwa majaribio pia. Ililetwa nchini hapa Tanzania kama wengi mnakumbuka. Lakini katika tiba asilia mti wa mzugwa hutumika kutibu maradhi mengi, na leo tutatibu maradhi ya wanawake hasa UTI, PID, lakini pia tutatibu chango la uzazi, lakini pia nguvu za kiume. Ukitumia mti wa mzugwa ipasavyo na kwa imani, basi utapona na mambo yako yatakuwa mazuri sana. Utapona UTI sugu ambayo inakusumbua kwa muda, lakini pia matatizo ya PID kwa wanawake, kutoka na uchafu usio wa kawaida, lakini pia kuwa na harufu mbaya ukeni na matatizo kama hayo, lakini pia nguvu za kiume kwa wanaume ambao hamna uwezo wa kuchukua muda mrefu katika tendo la ndoa, lakini pia kuwa na matatizo ya uume kusinyaa wakati wa tendo la ndoa na matatizo mengine kama hayo. Utatumia mti wa mzugwa kuweza kufanya tiba sahihi na ambayo itakuwa na uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utapona, lakini pia mambo yatakuwa mazuri. Utakachokifanya sasa, kama wewe ni mhanga wa tatizo mojawapo ya niliyoyataja, utachukua majani ya mzugwa kiasi fulani, hakikisha unachukua mengi kidogo, lakini kiasi fulani hivi. Kwa kukuelewesha zaidi, hayo majani ya mzugwa kama utayapima basi yapatikane kama robo, yaani uzito wake uwe ni wa kiasi cha robo. Ukishachukua majani ya mzugwa utachemsha vizuri, kwanza yasafishe vizuri. Ukishayasafisha utachukua maji lita 1. Katika hayo majani kiasi cha robo utachukua maji lita 1 na utachemsha. Ukiachemsha utachemsha kwa muda dakika 5 mpaka 10 tu. Ukishachemsha yachuje vizuri dawa yako. Ukishaichuja utakunywa kiasi kidogo sana cha kikombe cha chai robo. Utakunywa kikombe cha chai robo peke yake kwa sababu ni kali na ni chungu pia. Kwa hiyo utakunywa kiasi kidogo cha robo tu asubuhi, mchana na jioni. Na ukisha kunywa hii dawa, hakikisha pia unakunywa maji mengi mara kwa mara ili kuweza kusafisha vizuri. Kama wewe una matatizo ya UTI, basi utakapotumia maji mara kwa mara, lakini pia umekunywa na hiyo dawa, mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia kwa sababu ni chungu sana, si kiasi cha kushindwa wewe kunywa, lakini kama wewe ni muoga wa dawa, basi utaiona ni chungu. Ukishatumia hivyo, utatumia kwa muda wa siku 3. Na kushauri usichemshe dawa nyingi ili utumie kila siku, hapana, kwa muda wa hizo siku 3. Chemsha dawa ya siku moja, kesho andaa tena dawa ya siku moja, na kesho kutwa andaa tena dawa ya siku moja. Na imani utakuwa sawa, lakini pia utapata mafanikio ambayo ni mazuri. Thank you guys. Nakupenda sana. Hakikisha una subscribe katika channel yangu, lakini pia usiache kulike, ukashare, ukacomment na mambo yakawa mazuri kabisa. Bye.